Mara nyingi utakuta mwanamke akishtakia masala kama haya, amemkuta huyu mume na mwanamke. Sasa ndo atakuja kuelezea mume mwenyewe hana maneno mazuri hana. Lakini ukimtafiti utakuta, ukimuuliza ana mambo ya wanawake, hilo ndo usiseme, ni hilo hakulisema yeye tu, kwa sababu ilikuwa yatakiwa jamanini, siku ya kwanza umemwona mumeo amekunywa pombe. Haiwezekani mumeo kila siku unwa pombe ati wewe alikuwa sijui bwana, ghafla bimvu he, yani yule mtu anwe pombe kisha atauke maya Zamzam, si lazima atakuwa akitauka harufu ya pombe. Sasa we mume, kama mume na mke, huwezi kumjua mke wako kwamba mume wako una pombe. Siku ya kwanza umemjua una pombe, mwambie bwana, mimi siwezi tena kuishi na wewe, basi mimi siwezi kuishi na mlevi. Siku ya kwanza amekutukana, mimi sikuolewa nitukanwe. Una haki, kuna masala mke ana haki kuomba talaka wala hana madhambi. Ya nini mtukane? Kwa nini mtukane mwanamke? Kwa kosa gani? Kwa tatizo gani mpaka umtukane mwanamke wa watu? Akikutukana usimjibu, mwambie bwana, khalas, mimi mpaka sasa basi ni hilo kosa moja tu. Sasa niambie, tamka. Siku nyingine ukinitukana ndio talaka yangu. Basi mfunge hapo. Usikae na mwanamume mwenye matukano, usikae na mwanamume na kupiga ndio kabisa. Manake mtu atakuja kushtakia ustadhi, tena si mara kwanza wala si mara pili si mara tatu. Mfanye nini sasa? Stahimili mpaka ifike mara 100 ndio uje. Mwanamume akikupiga kibao siku ya kwanza, toka wala usirudi tena kwa mumeo. Mwanamume akikupiga kibao siku ya kwanza, toka wala usirudi kwa mumeo. Hafai huyo mume. Kama ana hamu ya kupiga, anataka apige sister zake na apige mamake huko, asipige we. Yaani huyu ni binti ya watu, wewe umemuoa tu ili upate kustarehe naye, sio upate kumpiga makofi. Kama wewe hamu yako meenda kinyume, mtamtwanga makofi, usioe basi. Haifai kumpiga mwanamke bwana. Nini kwenda kupiga wanawake wa watu bwana? Huyo ataka mwenye kupiga piga watu na yeye aje familia ya ule mke waje wampige kweli kweli, ndio atashika adabu. Lakini mtu utasikia mtu amepigwa mara kwanza, mpigwa mara pili, kwambia tena la. Sasa mwanamume kama huyu akiwa na mdomo mchafu akizungumza, usimjibu lolote. Mimi usema na wewe usimjibu lolote, kwa sababu hufai kujibizana na mtu mwenye maneno mabaya. Kadhalika kumpikia, ikiwa we sababu wewe ukimpikia ndio upata nguvu ya kwenda kulewa, usimpikie, mwambie akale huko huko hoteli, huko anapo hiyo baa, huko kwenye baa aliweza kula za baa. Sasa usimpikie tena. Wala una kwanza waelewe wanawake, kutompikia mume si madhambi bwana. Hutaki tu kumpikia. Kama hii Ramadhani, mwambie mume wako, mume wangu mimi bwana nitakuwa madarasani sitowahi kupika. Wewe ukitoka msikitini magharibi ingia kwa mama ntilia. Wa mapemani akushakwambia haina neno wala upate madhambi, lakini yapendeza kupikiana, ni kitu cha pendeza. Naam.